Kumbe tunajifunza vita ni kwa sababu ya kile nilichobeba. Nimebeba nini? Wito, huduma, kazi, lile jukumu ambalo Mungu alikuleta ulitimize hapa duniani linasababisha vita, kwamba adui asingelipenda ulitimize kama inavyopaswa. Adui asingelipenda ufike mahali ulipaswa ufike. Hiyo ndio sababu kuna vita. Wako watu wengi kwenye maandiko matakatifu tunaona wazi wazi ya kwamba aha, alipitia ugumu ule, kumbe ni kwa sababu ya kile alichokibeba. Siku ya Jumatatu baba yetu Daktari Eric Shaw wakati anahudumia neno la Mungu alisoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Tukaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Isaka na mkewe hawakupata mtoto mapema kama ilivyotarajiwa. Lakini Isaka alipoona jambo hili limeendelea sana, akaenda akamwomba Mungu ya kwamba anahitaji mtoto. Mungu akajibu yale maombi kwa Rebeka kuwa mjamzito. Sasa Rebeka akawa amebeba watoto ndani yake, na wakati anaona kuna usumbufu, shida zinampata kwa sababu ya ule ujauzito, naye akaenda mbele za Mungu kumuuliza ni nini hiki. Mungu akamwambia, ndani yako kuna mataifa mawili, kuna kabila mbili. Sasa kila alichokuwa amekibeba ndani yake wakati huo ndio akawa anapitia magumu. Ndipo tunapata maana ya kwamba kile ulichokibeba kinaweza kuwa sababu ya vita unayoipitia. Lakini pia tukisoma kitabu cha Ayubu na kumwangalia Ayubu katika maisha yake, Ayubu alikuwa amebeba ujumbe mzito kwa ajili yetu, na Ayubu alikuwa Ayubu alikuwa anaupendeza moyo wa Mungu, na Ayubu alikuwa anawakilisha namna ambavyo Mungu anaweza akajivunia mtu duniani. Na kwa sababu ya alivyokuwa akapata vita ya familia, akapata vita ya mahusiano, akapata vita ya marafiki, akapata vita ya uchumi. Ni kwa sababu ya namna alivyokuwa na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amembariki. Sasa tunapojifunza juu ya sababu ya vita yako ni kile ulichobeba, leo nataka nikuonyeshe namna vita vinavyopiganwa na kule zinakotoka, na tuone namna gani wewe na mimi tutakuwa tunakabiliana na hii vita, kwa sababu hii vita haikomi, ni vita endelevu, yani ipo. Hii vita ipo. Unapigana, nafika mahali unashinda. Ukishinda hatua moja kwenda hatua nyingine, inainuka vita nyingine. Sasa namna ya kunavigate kwenye hivyo vita ili utoke mshindi, ili kwenye hivyo vita upige hatua ya kusonga mbele, ili kwenye hizo vita upige hatua ya kusonga mbele, kuendelea kuishi wito wako, kuendelea kutimiza huduma yako, kuendelea kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu vita vipo, hautapigana vita vikaisha kabisa. Itaisha vita ya namna moja, lakini itainuka vita ya namna nyingine. Kwa kusema hivi, sio kwamba tuogope. Kwa kusema hivi iweko faraja ya kwamba mimi ni mtu wa vita na nimeandikiwa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu vita si vya kwangu, vita ni vya Bwana. Haleluya. Nimesema haleluya. Tutapigana, tutashindana kwa sababu tumehakikishiwa ushindi. Sasa ziko sababu ulichokibeba, ulichoitiwa, Namna ile unamtumikia Mungu inainuka vita. Amen. Na Mungu inakuwa si kwamba anakuwa hajui unachokipitia. Mungu anakuwa anajua mwanangu anapita kwenye hii vita. Na tena Mungu wakati mwingine anakaa nyuma ya hiyo vita kuangalia namna unavyopigana na namna unavyoshinda ili yeye atukuzwe. Haleluya. Yaani unaingia kwenye vita kwa namna tulivyo kulingana na kuzaliwa, mazingira, kukua, kusoma, kurithi, kuona, kusikia. Vita vinavyotokea kwenye maisha yetu mara nyingi huwa tunaviona mwilini. Yaani kinachotokea, tafasiri ya haraka, hata kama mtu amekuchokoza, tafasiri ya haraka ni yeye. Yaani tafasiri ya haraka, umefukuzwa kazi, tafasiri ya haraka ni bosi. Lakini leo utanielewa. Haleluya. Vita inatokea si kana kwamba Mungu hajui. Mungu anakuwa anajua kabisa. Mwanangu anapita kwenye hii vita. Na unapoingia kwenye hiyo vita, Mungu anakupa neema ya kushinda. Mungu anakupa vifaa vya kutumia kwenye hiyo vita. Mungu anakuwa nyuma ya hiyo vita, ana control. Adui akitaka kupiga mpaka auwe, anasema hapa hapana, hapa hapana, hapa hapana. Haleluya. Nimesema haleluya. Utanielewa tu. Haleluya. Kwamba unayo hatima, lakini kwenye hiyo hatima kuna ugumu unaopitia, kuna vita unaipitia. Habari njema ni kwamba kwenye hicho unachokipitia, Mungu sio kipofu, anaona na anajua, na amejipanga kiasi cha kukupa nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda, ili tu yeye mwisho wa siku atukuzwe. Amen. Mwisho wa Ayubu ulikuwa na utukufu mkuu, na shetani alinyosha mikono yake. Ayubu alibarikiwa zaidi alivyokuwa mwanzoni. Ayubu alipata zaidi alivyokuwa mwanzoni. Lakini tunaona vita ile ilianzaje. Ayubu akiendelea na maisha yake na familia yake na uchumi wake kwenye ulimwengu wa roho, shetani akawa ameyaona maisha ya Ayubu, na Mungu akamsemesha shetani ya kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema wazi, ndiyo nimemwona. Mungu anasema unaona jinsi anavyonicha? Na shetani anamwambia hakuchi bure, ni kwa sababu wewe unamlinda, umeweka ulinzi mkuu juu yake. Sasa tunaona Ayubu hajui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini Mungu kuna jambo ameanzisha. Jambo lile inafika mahali Mungu analiruhusu na shetani anachukua ukanda kwa ajili ya kuanza kumjaribu Ayubu. Si kana kwamba Mungu hajui, lakini Mungu ametoa ruhusa ya kwamba Ayubu atapita kwenye hilo pito, atapita kwenye hiyo vita, lakini shetani amepewa ukomo wa namna atakavyomjaribu Ayubu. Nataka tujifunze na jambo hili litupe ujasiri wa kuelewa na ujasiri wa kupigana, kwamba kwenye mapito ninayoyapitia, kwenye magumu ninayoyapitia, kwenye vita ninavyovipitia, Mungu anakuwa anajua. Haleluya. Paulo anasema hivi, japokuwa tunaishi katika mwili huu, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Paulo anasema japokuwa tunaenenda katika mwili, yaani mimi ni roho, nina nafsi, ninaishi katika mwili. Japokuwa tupo kwenye maisha haya, lakini sisi ni viumbe vya rohoni. Sisi ni viumbe vya rohoni. Na sasa tuna vita. Inafika mahali Paulo anaita vita vyetu, sio vita vya yule, ni vita vyetu, kwamba ni vita ambavyo vipo. Haleluya. Sema japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu, ya kwamba vita vipo, vita ya hatima ipo, vita ya huduma ipo, vita ya familia ipo, vita ya uchumi ipo. Lakini pamoja na hii vita, Mungu anajua na anatupa uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwenye kila ushindi, kwenye vita fulani unayoipitia ukishinda, Mungu anakuinua kukupeleka kwenye ngazi nyingine. Na kwenye kila ngazi unayoifikia kuna vita vyake. Sababu ya vita yako ni kile ulichokibeba. Kutoka kwenye mfano wa maisha ya Ayubu, ya kwamba vita vinatoka kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu halisi ambao upo, hauonekani, lakini unafanya kazi. Sema ulimwengu halisi ambao upo, hauonekani kwa macho, hausikiki kwa masikio, haugusiki kwa mikono, hauhisiki kwa ngozi, lakini upo. Tunapofahamu ya kwamba sababu ya vita vyetu vinatoka kwenye ulimwengu wa roho, tuna ujasiri mkubwa. Ujasiri wetu unaongezeka, kwa sababu kama ambavyo adui anaweza akaibua vita kwenye ulimwengu usioonekana na vita hiyo ikaonekana kwenye ulimwengu huu halisi, mimi mtu wa rohoni nitajua namna ya kumwataka, nitajua namna ya kumshambulia, nitajua namna ya kushindana naye. Nikishindana naye kimwili nimeshindwa, nikishindana naye kiroho nimemshinda hadi mwisho. Sema tena, mimi ni roho, ninaishi katika nyumba, nyumba ya udongo, nyumba ya kupanga. Mimi ni roho, nina nafsi, ninaishi katika nyumba ya udongo kama ilivyo nyumba tunazoishi. Unaweza ukafungua mlango ukaingia ndani, ndio nyumbani. Na ndivyo tulivyo sisi, ya kwamba tulishafunguliwa mlango tukaingia, tuko ndani ya nyumba zetu tunaishi. Haleluya! Tuna uwezo wa kutoka, tuna uwezo wa kuingia. Sasa tunapotoka kwenye mwili, tunapotoka, roho ikitoka kwenye mwili, mwili unakuwa haujitambui, mwili unakuwa functionless. Kuna ile ya kutoka kwa maana ya utengano wa kufa, mwili umebaki, halafu roho imetoka. Roho imetoka, halafu mwili umebaki. Roho ikitoka na ikaenda, inaweza ikafanya vitu kabisa. Yaani Jumapili Wakati tunamalizia kutoa sadaka za kujenga makao makuu, tunafanya compilation. Roho yangu ilitoka kuwafuata watu, nikashtuka. Baadaye nilimuita sijui ni Adelina au Hawa, nikamwambia kuna watu wametoka hapa sasa hivi, wako wapi? Si ndio eh? Jambo hili pia lilimpata Elisha. Elisha ametembelewa na wageni. Wageni wamepata huduma kwa Elisha. Baada ya ile huduma, wageni wakati wanaondoka, mtumishi msaidizi wa Elisha akashikwa na wivu. Hawa wageni baba yangu wa kiroho amewaombea na walikuja na udhaifu mkubwa, wamefunguliwa, hata hajachukua chochote. Gehazi akaamua kutoroka. Kutoroka kwake amemwacha mzee ndani, akatengeneza mazingira ya kuonekana kana kwamba yupo. Halafu akakimbia kumfuata mgeni. Akamwambia mgeni, oya, ulichotendewa ni kikubwa mno. Ulikuja una ukomo, umetakasika, acha chochote. Wakati Gehazi ameondoka, roho ya Elisha ikamfuata, ikaona nako kwenda. Hakuweza kumfuatilia kuondoka kimwili kumrudisha, lakini Gehazi akarudi. Akamwambia, ni nini ulichokifanya? Gehazi akaanza kupepesa macho, akamwambia, roho yangu ilikufuata, ilikuona ulikokwenda. Sasa hii ni namna nyingine tofauti na namna ya mtu kufa akatoka kwenye mwili na kaenda akafanya vitu. Amen. Na yasema haya ili jioni ya leo, kama ambavyo uliendelea kuamini ya kwamba wewe ni roho na unaishi katika nyumba, leo ongeza tena kiwango cha imani yako. Amen. Jioni hii uongeze tena kiwango cha kuamini ya kwamba unaweza ukawa hapa halafu ukacontrol vitu vilivyoko nyumbani. Unaweza ukawa hapa halafu ukacontrol vitu vilivyoko ofisini. Unaweza ukawa hapa ukacontrol vitu vilivyoko shambani kwako, kwa sababu wewe ni roho na hauzuiliki, haufungiki katika mwili. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu Kristo wakati amekufa msalabani, amepigwa, ametundikwa akiwa msalabani, Biblia inasema akaisalimu roho yake, akaitoa roho yake. Ulibaki mwili, mwili ulibaki pale msalabani. Lakini maandiko matakatifu yanasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 20, roho yake iliondoka, mwili umebaki. Kuna wanaolia, kuna wanaojiandaa kuubeba, kuupeleka makaburini, lakini roho yake imeondoka, imeshuka mpaka kuzimu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Tusome haya maandiko. Imeandikwa, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Mwili umekufa, mwili umetengana na roho. Yeye halisi sasa, yeye Yesu ambaye ni roho sasa. Mstari wa 19, ambayo kwa hiyo, yani roho yake ambaye ndio yeye, Ukiwa umetoa mwili, aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Soma na mimi maandiko haya, ili atulete kwa Mungu. Sema, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri huko. Mwili wa Yesu umebaki msalabani. Wamekuja wala akina mama baada ya mtumishi wa Mungu ni Joseph wa Arimathaya, ameuomba mwili aende akauzike. Na wamekuja wala akina mama wameutibu ule mwili. Lakini wakati wanashughulika na ule mwili, Yesu yuko kuzimu. Alifanya kazi mbili. Jambo la kwanza, Biblia inasema aliwahubiri wale waliokuwa kuzimu, wale ambao, mstari wa 20, watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Kuna waliokufa siku za Nuhu na kurudi nyuma, kipindi chote kile walikuwa kuzimu. Wenye haki, kama ambavyo Baba alitufundisha siku ile, wenye haki, kuzimu ilikuwa imegawanyika mara mbili. Kuzimu kama eneo moja, lakini ilikuwa imegawanyika mara mbili: mahali wanapoishi wenye haki na mahali wanapoishi wenye dhambi. Walikuwa wametengwa na ufa mkubwa kiasi kwamba wanaweza kuonana, wanaweza kuzungumza, lakini ule ufa umewatenga kiasi ambacho aliyeko upande mwingine hawezi kwenda upande mwingine. Aliyeko upande wa kuzimu ya nuru wakati huo hawezi kwenda kuzimu ya giza wakati huo. Tunayajuaje haya? Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake, akawaambia alikuweko Lazaro na tajiri. Hawa waliishi duniani, Lazaro akiwa ni maskini omba omba, aliyekuwa anakula vyakula vinavyodondoka mezani na analambwa na mbwa. Lakini tajiri alikuwa anajilisha kwa anasa. Walipokuwa duniani walifahamika kabisa ya kwamba kuna Lazaro maskini na kuna tajiri ambaye amesheheni mali. Kila mmoja akafa kwa wakati wake. Wakati Lazaro amekufa, Biblia inasema alikwenda peponi. Biblia inapaita pale peponi ni kifuani pa Ibrahimu. Lakini alipokufa tajiri akaenda kuzimu. Ni kwenye tukio hili ndio tunapata hii habari ya kwamba palikuwa na ufa mkubwa unaowatenga. Sasa Yesu anafundisha ya kwamba wakati ndugu hawa wawili wapo kule kuzimu, walikuwa wanaona, walikuwa wanaongea, walikuwa na hisia, walikuwa na mahitaji, kwa sababu wameiacha miili yao duniani na maziko yalishafanyika, lakini wao kama roho wapo kuzimu. Tunajifunza, mimi ni roho, nikiuacha mwili wangu bado nipo. Haleluya. Tajiri anasema niko upande huu nateseka. Luka sura ya 16. Andika Luka sura ya 16. Luka sura ya 16. Tasoma kuanzia mstari wa 19. Tasoma kwa haraka ili kucapture habari hii tuendelee. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yalianguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Aha, kumbe mtu anapokufa anachukuliwa na malaika. Mwili unabaki lakini roho yake inachukuliwa. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Duniani wamefanya maziko, maziko ya mwili, lakini roho imeondoka. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Amen. Amen. Tunajifunza hivi nilivyo hapa, nina macho haya, alafu kuna macho mengine ya mtu wa ndani. Nina masikio haya, alafu nina masikio mengine ya mtu wa ndani. Mwili ulizikwa, lakini akiwa kule kuzimu bado aliweza kuona. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, e baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, yaani ulipokuwa katika mwili duniani. Na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Mazungumzo haya yalikuwa yanafanyika katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Sababu ya vita niliyo nayo ni kile nilichobeba. Ninachotaka kuleta kwako jioni ya leo, uone kinachotokea hakitokei mwilini, kinatokea rohoni. Kinachotokea kutaka kukukwamisha, kutaka kukuzuia, hakitokei mwilini, kinatokea rohoni. Kwenye ulimwengu ambao kwa macho hatuuoni, lakini ni halisi. Mungu anafanya vita na mfalme. Mfalme amekuwa akipewa ujumbe kutoka kwenye ulimwengu wa roho na nabii, anakaidi. Ikafika mahali Mungu akafanya kikao mbinguni. Mungu alikuwa anafanya kikao akitafuta namna ya kumpiga yule mfalme aliyekuwa akikaidi maagizo ya nabii wa Mungu. Kikao chenyewe kimeelezwa hapa kwenye kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ya 22 mstari wa 19 mpaka wa 23. Wafalme wa kwanza sura ya 22 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Imeandikwa hivi: Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Nabii ana uwezo wa kuona rohoni. Mikaya akiwa katika kuomba akaona Mungu ana kikao, na kwenye kile kikao amekaa na malaika. Anaona katika ulimwengu wa roho. Anaposema jeshi lote la mbinguni walikuwa ni malaika, Wamesimama upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Mungu anauliza, ni nani atakwea? Ni nani atakwenda akamdanganye mfalme Ahabu kwenye kile kikao? Malaika ambao tunawafahamu ni roho, wakiwa wanasemezana na Mungu kwenye ule mjadala, kila mtu anatoa hoja yake, lakini hoja ni ngumu kwa sababu Mungu anawashirikisha jambo ambalo yeye si tabia yake wala si tabia ya malaika. Wakati kikao kinaendelea, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, Mungu hawaelewi. Shetani akaelewa, akatoka pepo, Biblia inasema akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Yaani hivi tuna kikao hapa kinaendelea. Shetani wana uwezo wa kurukia ajenda zinazomhusu inayomfanana. Faster. Nisoma kibwagizo cha mtu mmoja anasema, ikiwa unatafuta mkopo, ukope kwa riba, usikope kwa shetani, maana hutaweza kulipa. Hutaweza. Kikao kinaendelea, lipofika suala la kudanganya, shetani akatokea kwa sura ya pepo, akasema, nitume mimi, nitaenda nikawadanganye manabii wa huyu mfalme. Mungu akauliza, utafanya fanyaje? Pepo akajibu, hii ni kazi yangu, nitaondoka, nitakwenda nikaingie kwenye vinywa vya manabii ili aweze kuwadanganya. Nimejifunza vitu kadhaa hapa, kwamba kumbe shetani anaweza akaingia kwenye maisha ya mtu. Mtu akawa anafanya vitu si yeye, kumbe ni shetani anayefanya, aliyemwingia. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Pepo akaondoka. Alivyoondoka akaenda akakaa kwenye vinywa vya manabii wote wa mfalme, na ikawa wanapotabiri watu wanaona ni manabii wanatabiri, kumbe ni pepo anatabiri. Watu wanaona ni manabii wanatoa unabii, kumbe shetani anazungumza ili mtu aangamie. Sema katika jina la Yesu, chanzo chochote cha taarifa itakayokuja kwangu nitaipima kama ni Bwana ama ni shetani, na nikigundua ya kwamba ni shetani nitamfyatua kwa jina la Yesu. Mungu anasema zijaribuni hizo roho. Uko uwezekano wa shetani kumwingia mtu na akatenda anayoyatenda ili kupindisha hatima ya mtu. Uko uwezekano wa shetani akaishi ndani ya mtu, ndani ya mtu. Ni kama ambavyo tunakuwa na nyumba. Nyumba ina vyumba vitatu, kimoja ni master bedroom, kingine ni chumba cha watoto, kingine ni chumba cha wageni. Inatakiwa ndani ya nyumba mwenye nyumba atawale vyumba vyote, ya kuwa ni nyumba yake. Akitoa nafasi, mtu anaweza akamiliki chumba kimoja na shetani akawa kwenye chumba kingine. Ndio hiyo unaona tabia ya mtu ameokoka kabisa, ni kweli ameokoka, lakini ametoa nafasi chumba kingine, kuna anayekitumia. Mungu anasema msimpe ibilisi nafasi. Ukisikia ibilisi anabisha hodi ili achukue nafasi, Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Ibilisi anapopata nafasi kwenye maisha ya mtu, kazi ya kwanza anayoifanya ni kuhakikisha wito wake, huduma yake, afya yake, familia yake haisongi mbele. Si wakati wote Shetani anafanya kazi kutokea nje, kuna wakati anafanya kazi kutokea ndani. Mtu anasemeshwa katika mawazo, anasemeshwa katika fikra ya kwamba ondoka sasa hivi, nenda kwa yule msichana. Anafikiri ni tamaa za mwili wake. Weka kando tamaa za mwili. Ikiwa shetani anapanga ndani ya nyumba, ndiye anayekusemesha. Ukikuta mtu anasikia wazo la kudhulumu, alikopa kwa hiari, lakini anapofuatwa kwamba nipe basi, roho nyingine anamwambia hakuna haja, utampa tu. Kinachosema utampa tu na kufika mahali pa kuanza kumkwepa na kumchenga ni ibilisi yuko ndani. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chochote chochote kinachonitokea na kunipeleka kusiko, na kifunga kwa jina la Yesu, na kitoa kwa jina la Yesu. Mtu ni roho, anaishi katika nyumba. Watu hawa wamebarikiwa, Mungu amewabariki, wameuza mali yao, na mali yao kwa hiari yao Roho Mtakatifu amewaambia sehemu ya mali hii tutapeleka kanisani, tutakwenda kujenga nyumba ya Bwana. Lakini walipojichanganya, shetani akaja ndani akamwambia hakuna haja. Kule kanisani wako wengi tu watoaji. Nyie mnaona mjamalizia ile nyumba, tumieni kwanza. Biblia inasema ni nani aliyewadanganya mkampa nafasi Ibilisi hata kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Anania na Safira. Anania na Safira wameahidi kabisa, yani sisi tukiuza sehemu ya mali ya kiwanja chetu tutatoa kwa Bwana. Biblia inasema shetani si akawaingia. Anapoingia ni kwa sababu anataka azuie kukiishi ulichokibeba. Shetani ameingia kwa Anania na Safira, wakapatana, ni kama wao tu, yani ni kama mazungumzo ya mme na mke. Lakini darling, hey, ile nyumba unaona bado muda mrefu imekaa kwenye pagala. Sasa tumeuza kile kiwanja, tumalizie tu, mchungaji atatuelewa tu. Yaani ni kama wao wanazungumza, lakini kuna kitu kimeingia ndani, ndicho kinachowasemesha. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vyumba vyote vya nyumba yangu, Roho Mtakatifu tawala, tawala, tawala mawazo, tawala akili, tawala ufahamu. Ndipo Paulo anasema japokuwa tunaishi katika miili hii, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome inatafasiliwa ni hidden agenda, stronghold, yani ni agenda ya kipepo, agenda ya kishetani ambayo inakaa kwenye maisha ya mtu kiasi cha kuwa pattern and a parcel of him or her. Ni wazo, ni fikra ambayo inakaa kwenye maisha ya mtu, inajiungamanisha naye, inakuwa ni sehemu yake. Fikira hizi ni za udhaifu, fikira hizi ni za kushindwa, ni kama trauma, matukio mabaya yanayowapata watu kwenye maisha. Nakumbuka waga yafutike kirahisi. Mtu amefiwa na mwanae wa kwanza aliyemsubiri miaka mingi, alafu amekufa kiajabu ajabu. Amemsubiri miaka mingi, alafu ghafla amekufa. Kuna wanaopatwa na huzuni mpaka Roho Mtakatifu aje aing'oe. Kuna wanaopatwa na huzuni mpaka Roho Mtakatifu ahusike kwa kiwango kikubwa kuja kuing'oa. Yaani imekuwa akikumbuka tu, kuna wasioweza kula, hawezi kula, Akikumbuka siku nzima hawezi kufanya kazi, anaanza kulia. Sasa kuna ambao inawashika hiyo, inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Asipopata mtu wa kumfariji anakuwa wa hivyo hivyo. Nasema akiulizwa anasema mimi niko hivyo, mimi ni wa hivyo. Hizo ndio zinaitwa ngome ama hasira imekaa kwa mtu. Achana na hasira ya kuzaliwa, lakini ni hasira ambayo imekuwa ni sehemu yake, mpaka watu wanamfahamu, wanasema huyu ndio alivyo akikasirika. Mbona hapo amefanya kidogo tu, huyu akikasirika anavunja mpaka meza, huyu akikasirika mpaka vyombo kabatini anavifuata. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo vita inayotokea kwa sababu ya ulichokibeba inatoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba kutokea kwenye ulimwengu wa roho, wanaona unavyoenenda, wanaona unakokwenda, wanaona utakakofika. Kwa hiyo kinatengenezwa kitu cha kukinzana na wito, kukinzana na hatima, kukinzana na utendaji wako. Na sasa vinatokea kama sehemu ya maisha yetu, kama sehemu ya maisha yetu, lakini wanaanzisha rohoni. Nimeweka watumishi wangu duniani na vinywa vyao ni sauti yangu. Mungu anasema, lakini kila nikisema wanainuka na kusimama kinyume. Kwenye ulimwengu wa roho ndipo Mungu anaitisha kikao, anataka kuwaachilia malaika waende wakafanye kazi. Lakini kazi inayotaka kufanyika ni kazi ambayo malaika watakatifu hawezi kuifanya, na viumbe wote wa rohoni ni wa Mungu. Tuliwahi kujifunza ya kwamba kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Shetani anasikia ajenda ambayo inamhusu na anaweza kwenda kuifanya. Anaondoka, anageuka na kuwa kinywa cha uongo, anageuka na kuwa mwenendo usiofaa, anageuka na kuwa tabia isiyovumilika. Lakini ukiona wamemkasirisha, ukiona ndio wao wamesababisha akafikia hapo. Hiki ninachokufundisha, ikifika mahali ukagundua, ukakubali kuamini ya kwamba yanayoonekana hapa chanzo chake ni rohoni, shetani ataleta vibwanga vyake, utacheka, na ukicheka atatulia kabisa. Hapa nimegundulika. Hata ndani yako peleka zawadi nzuri, baba wa watu, ulichokipata peleka kwa Mrs. Unaifikisha, tunasema hiki ndio umeona cha kuniletea. Ukigundua nyuma ya kauli inayosema ni adui, utajua namna ya cool down na kubadilisha ule usemi, amani iwepo. Amen. Kuna mama mmoja akanipigia simu, amepata namba zetu za hapa kwamba tuna vitabu vya maombi ya kushindana. Kapiga simu, naulizia kitabu, na mimi vitabu vinapatikana karibu kanisani. Wapi? Chinyoya, takuja. Kufika Jumapili ibada imeendelea, afu sioni mtu. Inabidi nitume message na location ya hapa. Sioni kama inapokelewa. Baadaye inabidi nipige. Kamwambia karibu kanisani. Mtu anakurupuka hivi. Nakuja. Of course alikuja, lakini akasema ilipo Fika saa 11 asubuhi, usingizi ukakolea zaidi. Na shetani akaanza kumwambia huna haja ya kwenda, tuma tu hata boda boda akuletee kitabu. Sasa yale anayoyasikia anasema nasikia kama ninasemeshwa na mtu. Na bahati nzuri alikuwa amemwambia mume wake kwamba Jumapili nitakwenda kwenye kanisa fulani hivi Chinyoya, nitakwenda kuabudu, halafu nitachukua na kile kitabu cha maombi ya kushindana. Sasa imefika ile asubuhi, kwanza usingizi unakolea, halafu akaanza kusikia huna haja ya kwenda, kwanza hawakujui, hata usipoenda utahesabika kama mtoro. Amekaa na yale mawazo, kajifunika tena. Mume wake kamfuata, mwambie mke wangu, ulisema unaenda, kuna kanisa unaenda leo? Watu wa Roman Catholic, kuna kanisa unaenda leo? Akasema yeye ndio, lakini niache tu. Akasema lakini niache tu. Mume wake akasema Alivyokuwa amesisitiza kwenda sio hivi. Sema amka uende, jitahidi uende. Sema acha tu. Mume wake alichokifanya, akaenda akachemsha maji ya kuoga, akamwekea maji akaja kumwamsha. Amka, nimekuwekea maji ya kuoga. Alikuwa anaona uchovu kwenda kuoga. Kwenda kuoga. Mzito kuja, akamwambia jitahidi basi uende. Kakasirika mama wa watu, wakataka kugombana. Ugomvi kabisa, yani tifutifu asubuhi. Kwani nyinyi hamuonage ukitaka kuja ibadani vinavyotokea? Yaani huko kote umeimba, wakati unapiga deki unaimba na kuimba, mpaka unavaa, wakati mwingine unanena kwa lugha. Sasa ndio mnataka kuachana sasa mje kanisani. Ghafla mtoto katibua mambo, unakuwa mkali mpaka anataka kuondoa amani. Au ghafla tu maji yanamwagikia nguo ndio ulikuwa umeiandaa ya kwenda ya kutokelezea kanisani. Siku zote wao unanyosha kawaida, lakini sikio ukinyosha upande wa mbele ambao kufunika. Zote hizo ni kazi za Ibilisi. Alipokuja baada ya ibada, kwanza alipofika hapa, gari ikataka kugoma kupaki, mpaka akawaita vijana wamsaidie kupaki gari. Ninasema haya kwa sababu gani? Vita vinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Kila vita unayoipitia, vita ya kuzuia hatima, vita ya kukuchelewesha, inatoka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tukishakujua ya kwamba vita vinatoka kwenye ulimwengu wa roho, kushindana kwetu si juu ya damu, ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kazi ni moja tu, tunashindana kwa kutumia silaha za vita vyetu ambazo tumehakikishiwa ya kwamba zina uwezo katika Mungu. Amen. Na uwezo wenyewe ni kulisema neno la Mungu, ni kulitumia jina la Yesu, ni kuitumia damu ya Yesu, ni kumshirikisha Roho Mtakatifu. Unapoyasema hayo kwenye ulimwengu wa roho, shetani anafahamu. Ukisema neno la Mungu linaachiliwa kama upanga, ni upanga kabisa. Linaachiliwa kama moto, ni moto kabisa. Linaachiliwa kama nyundo, ni nyundo kabisa. Neno la Mungu kadri unavyolisema na kuliachilia, ndivyo linavyotenda kazi kushindana na kazi za Ibilisi. Haonekani katika mwili, anaonekana katika matokeo. Lakini ukilizungumza, kwa sababu neno la Mungu ni roho, na wewe uliyelisema umelisema katika roho, linaleta ushindi wa ajabu. Sema ninashinda, ninashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye anayenitia nguvu. Haleluya. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu sisi tunaamini ya kwamba ni roho. Tunaishi tu katika nyumba za kupanga, tuna nafsi, tunaishi katika nyumba za kupanga, lakini utendaji wetu, maisha yetu kuathiri ulimwengu unaoonekana, tunauathiri kupitia rohoni. Ninapoomba nikinena kwa lugha, ninapotamka matamko makuu ya neno la Mungu, neno La Mungu lina nguvu, neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni kali kuliko upanga wa wote unaokata kuwili. Neno la Mungu ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unapolisema neno la Mungu kinyume cha yale yanayoshindana na wewe, neno la Mungu linatengeneza njia. Neno la Mungu linapasua bahari. Neno la Mungu linawaita viumbe wa rohoni waje wakutumikie. Unaweza ukatoa amri na viumbe vya rohoni vikasikika, kwa sababu sisi tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Tukiliitia jina la Bwana, yeye anaitika kuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, maana ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, na usalama wetu uko mbele ya macho yake daima. Sitashindwa, sitaanguka, sitarudi nyuma, nitasonga mbele, kwa sababu yeye aliyeko ndani yangu, yeye ni mkuu kuliko chochote kilicho katika dunia. Amenishika mkono wa kuume wa haki yake, yeye hataniacha. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Yeah, haleluya! Sababu ya vita unayopitia ni kile ulichobeba. Umebeba huduma, una wito, kuna ambacho Mungu ameweka ndani yako uweze kuathiri ulimwengu usioonekana, lakini vizuizi vinavyotokea, mambo yanayokutokea, sababu yake originality ni kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona jambo limetokea, anza kulihukumu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Anza kusema ndani, kisha sema kwa kinywa kinachosikika, sema nitaishi wala sitakufa, ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Unapolisoma neno la Mungu, unapolitamka neno la Mungu, linaachiliwa kama upanga, linaachiliwa kama nyundo, linaachiliwa kama moto, na hakuna anayeweza kushindana akashindana na neno la Mungu, kwa maana limehakikishwa, limehakikishwa mara saba, kwa maana limejaribiwa, limejaribiwa mara saba. Neno la Mungu kilisema lina mamlaka ya kubadilisha hali. Hali ya chuki inakuwa ni hali ya upendo, hali ya kukataliwa inakuwa ni hali ya kukubaliwa, hali ya kupendwa, maana hilo ndio neno la Mungu. Riatoka paseta riama kataya. Neno la Mungu lina nguvu, nasema neno la Mungu li hai, natangaza ya kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote na ufahamu. Tunapolinena neno la Mungu, rapa sete pataya, akaagiza akasema, kaeni ndani yangu, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Jioni ya leo tunapokwenda kumwomba Bwana, Bwana akutendee sawa sawa na unavyoamini. Bwana akutendee sawa sawa na ulivyosubiri. Umesubiri sana, leo unapata. Umesubiri muda mrefu, leo unapata. Yaliyoshindikana yanawezekana, kwa maana yeye ulituma neno lake, anapotuma ni kuponya na kuwatoa watu kwenye angamizo yao. Hautakufa katika umri mdogo, hautakufa ovyo, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Aliyeanzisha wokovu ndani yako ana dhamana ya kukulinda, ana dhamana ya kukutunza. Wajaponena kinyume chako, Bwana yuko upande wako, kwa maana yeye akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Riadoka pate riatota idainama ikatataya ezaintaka parama katataya. Utayazika yaliyokukwamisha, utayazika yaliyokuzuia. Nasema leo utayazika yaliyokukwamisha na kuona Bwana na kuinua, anakupeleka hatua nyingine. Hata kama utakutana na vita kwenye hiyo hatua.
Yeye yu pamoja nawe, gongo lake na fimbo yake ili vikufariji. Anakutia mafuta na wokovu wake umethibitishwa kwako. Hautachoka, hautazimia kwa njaa, maana atakupa chakula wakati wa njaa, atakushibisha wakati wa njaa. Nasema atakushibisha wakati wa njaa, wakati wa kiu atakupa maji, maji yaliyotulia. Riando makatatata idoitakapasa iriando namakatataya idairiama koposa idaitakatataya. Ile historia ya kushindwa Bwana anaifuta, maana hatima yako ni kuu, hatima yako inatimia, wito wako unatimia, huduma yako inatimia. Ya rota kapataya indoria ndona makatataya. Ninaangusha kila ngome, naangusha ngome ya kushindwa, naangusha ngome ya mashaka, naangusha ngome ya huzuni, naangusha ngome za magonjwa katika jina la Yesu. Yaitaka pataya idoria ndona makaposa ikaparama katatata indurna makapapapa indurna makatataya. Yaliyozungumzwa sirini, waliofanya kikao sirini, kikao cha uharibifu sirini, waliosema maisha yako sirini, wakayapeleka kwenye madhabahu zao ya raya tapapapa, na wapambanisha na moto, na wapambanisha na moto ya doitakapataya endoria no mananana ratekatatata esopaparabakoria. Na waona walikaa usiku wa manane, na waona walikaa usiku wa manane, wakaliweka jina lako kwenye orodha, na linyofoa kutoka kwenye orodha zao. Ya riamatapa entona makatataya endoria no makatata ratokapataya esaka kakarabakoria eliando na makaposa ikapose taparaba mama liando na makatataya. Hatuchafanya vita tukishindana na dhambi riamakapasa tatata, ijapokuwa inakuotea langoni, Bwana anakupa namna kuishinda. Yandoma kapotata indoria ramakapa ramamamamam yandoma raba rayamakatata indoramakatata indoryandona makata esakakakarabakoria yandona makaposa ikaporamakatata yandona makatata esakakakarabakoria yandona makatatata. Nashusha milima, nashusha milima, naishusha milima, naishusha milima, na yajaza mabonde katika jina la Yesu. Yatoina makataya esapapapa yandona makatata endarama katata yandorama katata rakoposa tatata. Achia kiuno chake, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia akili yake. Rayama kapa intona makataya idarema kataya endoliando na baba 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 riatoka posa ikapora makataya endoliando na makataya rate katatata entorama kapa yandona makatata ratoka pataya ezopaparabakoria. Ni kwa kuwa Jehova unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza, na litimie leo. Riano makatatata edaitapasopa yandona makatata lidabrakamantaya endoroma katatata rakoposa tatata rakapasatata rakapasatata ekoparamakata yandona makatata ikaparamando merandona makata ilateka pateta entatatanananama mariantona makata etatetata ratokapata esakakakarabakoda eliandona makatata ikaporama kaposa yandona barakatata ikapesota ritapesota ritakapasa eliatekapata eliantona makatata. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na kila ulemavu, ulemavu wa akili kwa jina la Yesu. Yakoposa tayama rindu na makatata esakakakarabakoria, macho yasiyoona yaone, masikio yasiyosikia sikia, ya rota kapataya indoroma katatata, ile miguu mifupi na ile fusha ya ropa sita ya ndana katata intaparama mama mama mariontona makata ikaposetepa intotatanananana mariantona makata daleta.
Trokemasa daretro pasaitapa yantona makapa entona makatata. Magonjwa yaliyofichika, magonjwa ya siri ya makoposa ikaparaba chia chia kwa jina la Yesu, yakomondo makapa, yakomondo makapa, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Nasema chia maisha yake, chia maisha yake, chia yakorama mama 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 marapka papa entona makaposa ikaparaba koria eliando na makatataya. Umegeuza kawaida ya shida zake kwa sehemu ya maisha. Ninakataa, nakataa leo ya riama kaposa ikaparama kapa entona makapa ikaporama kapa eliando na makata daletropasinda meliatetatata entolililibakoria eliandona makatataya indolililibakoria eliandona makatataya. Imeandikwa, yote yawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, inawezekana, inawezekana. Utafika, utashinda. Yalaitaka papa entotatananana indorama kapapa ile lepo yainama koposa ikaparama kataya indorobo baba baba eliandona makataya delaita pasonda delaita katatata entorama kaposa ribrokemando merando na makataya rikaprokamasa rikaproke pasta meliante katata irete kapasa elete kakarabakoria liontona makaposa ikaposa kataya ikaposa kataya ikaposa kataya ikaposa kataya isapore kantaya indoriama katatata intoriando na makatataya direte pasa direte paseta direte kapo rikamondo medakapata delete parabakoria eliando na makapa ikaposetete intotatanananana riamakaposa itekapantotata ikaparama ikaposa ikakarabakoria eliando na makapa ikaparama ikapa ikaporoma kaposa itatatatata itatatatata ikapraka mantaya itaita kapasaka yalete kapataya yaliyofanywa kwa fumbo, yaliyofanywa kwa fumbo kwake ninayafumbua leo. Rebrake mando na makataya intona makatataya, macho ya kuona mbali, macho ya kuona mbali, macho ya kuona rohoni, masikio ya rohoni ya riama kaposa itariate kapa itarama kapa ilanduruma katata ilianduna makatataya idabrakamandoya ideriadeketete intete tatatainanama irihindo na makatataya itakeposanduna makataya. Mwili wake ukafa, yeye akahuishwa, akawaendea wale waliokuwa kifungoni. Yaloite kaposa itatatata yandoma kapa ilaite parama yandona makapa ilandona makapa eliandona makapa liproke postata litoriama kantaya idaita paseta itatatatata intatatatata ridikapataya itakakakarabakoria. Vikao vya rohoni, vikao vya rohoni vinavyonena na kujadili maisha yangu. Lebrakemando na makataya endorioma kapapapa inkoporoma kapantaya ikoporoma kapapapa indoroba rama mama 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 mariantona makapa ila tete tete ritatarabakoria oriando na makapo sunduna makapa ilando rama kapa tatatata. Mwazimishe Roho Mtakatifu sasa, anza kuomba katika roho, endelea kuomba katika roho, omba katika roho, omba kwa nguvu, omba katika roho, omba kwa nguvu, omba katika Roho Mtakatifu, nena kwa lugha yolinde na makataya endona makapolile bakoria eliandona makaposa ikaparama kapapa intotatanananana rihindo na makatataya. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu ikamono makatatata itopose tetete ilindo na makatataya. Kinywa chako kiwe ni kinywa kinachomilikiwa na Roho Mtakatifu. Ibreke mando bilate tatataya indona makaposa bilata poromanduma irandono makapatataya indona makatoposondonama irihinduna makatataya delete tetete ikaposa kakarabakoria. Yeye Tuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Rai makapasititi intuna makatatataya. Mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita yakoposete litaparama katataya intuna makapasika rebrakamando na makapa ikoposenteraya makatata inturama kapasiti rebrakamando robobosete rikaparama mama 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 maroto koposa yaidakete kapasa aintona makaposa kataya intoroma katatata ikoporoma katatataya na shughulika na historia likoposa tatarabakolia na bandua ile lebo ya shida na ibandua kwa jina la Yesu, lebo ya matatizo na ibandua kwa jina la Yesu, lebo ya migogoro na ibandua kwa jina la Yesu. Yanama kapasa isotoka patatata indo na makatataya daroka pasonda melidi kapanta hente tataparia makapa indu ina makatataya katika jina la Yesu. Anza kupiga makofi yako wakati unazungumza katika lugha ya Roho Mtakatifu. Rebrakamando na makatataya, tengeneza moto sasa wa kuwasambaratisha wote wanaokaa vikao vyao rohoni wakijadili maisha yako, huduma yako, wito wako, watoto wako, familia yako, masomo yako. Rebrakamando metakapatataya ezakakakarabakoria ilianduna makatatata ikoporoma katatataya. Anasema akayafanya maombi yao kuwa manukato safi, akayachanganya na ubani mbinguni, akawachilia moto katika nchi ya nduna makatataya, kukatokea tetemeko na radi rimaka papapapa lentuna makatataya. Na yakusanya maombi ya watakatifu ninayapeleka mahali pa vita, vita hikamando na makatataya. Kila madhabahu iliyofufua vita, kila madhabahu iliyonena vita juu ya maisha yake, walionena vita juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo tunawapasua vipande vipande ya ndoma katata induna makatataya zaparama katataya. Udhaifu huu hautatajwa kwake tena, hautatajwa kwake tena. Yantoina makatataya itoposontuna maliantuna makapa irite kaposandunama ribrakamanduna makataya idake pasondunama iladabarama kapa ilatepasititi indona makataya irete kapasondo makataya idaka pasondo nama ribrakamando na mama mama Maria makaposa itapasa rikoposonduna makapa litatatarababa rinduna makaposa riti pasota kakarabakoria yonduna makapose teria makapapapa yosekeria makapa roteke pasita kapa oriantuna makatatataya rote kapaseke rinduna makatatataya robroke manduna makapa eseke akata esetekete kapata lebrokomandu mataya soto kapasititi sholiate kamasika rosote kapatika tatata rote kapatatatata rindu makatatatata. Matendo yako ya ajabu, matendo yako ya ajabu Jehova, yanatisha kama nini. Eriadikamando makatatataya ritoke posetelia ndona makapaya. We Yesu, unastahili, oh, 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 unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, stahili kuwa, oh, unastahili, unastahili, unastahili Wewe Yesu unastahili unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili unastahili. Yes, Lord. Oh, unastahili kuwa, oh, unastahili we Yesu, unastahili kuwa, oh, unastahili, unastahili kuabudiwa. Wewe Yesu unastahili Bwana. Weka mikono yako miwili yote kifuani. Baba Mungu, katika jina la Yesu, pendo lako limetupa kukujua wewe zaidi na zaidi. Ulipokuwa msalabani katika mateso makuu, uliweka ahadi kwa ajili ya yule aliyekuamini ukingoni mwa safari ya maisha yake. Kumwambia usiogope, maana leo utakuwa pamoja nami peponi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetupa kujua ya kwamba sisi ni wapangaji katika nyumba. Nyumba ambazo umeziita ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, milango inayoruhusu adui kuchukua nafasi naifunga kwa jina la Yesu. Nafunga kwa jina la Yesu. Nafunga kwa jina la Yesu. Hutapata nafasi ya kumwingia huyu ili uzuie hatima yake, ili uzuie wito wake, uzuie kazi yake, uzuie mwenendo wake. Ninakufunga adui, huna nafasi juu yake kwa jina la Yesu. Rikapasete katayama. Ile lebo, ile alama uliyoiweka ya kushindwa, alama ya kukata tamaa, alama ya kuchoka na safari, na ibandua, banduka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, na ibandua hiyo alama, na ibandua hiyo alama, na ibandua hiyo alama katika jina la Yesu Kristo. Riadika patoka tatatata. Induhini makatatata. Riandono makapose tetetete. Iriade kapatatataya. Hatachoka, hatachoka. Nasema hatachoka. Nasema hatachoka. Natangaza hatachoka. Rikapose tekakatataya. Lindu hina makatataya. Nakupa nguvu ya kuendelea mbele. Nakupa nguvu kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Nakupa nguvu ya kusonga mbele. Rikapose tetetetea. Riandona, nasema hatachoka. Nasema hatachoka. Nasema hatachoka. Nasema tena hatachoka. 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 Rikomosa tekatataya. Ile mizigo uliombebesha naitua. Naitua.
Naitua ile mizigo, naitua ile mizigo, naitua ile mizigo, naitua ile mizigo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen. Amen. Basi shika sadaka yako tumtolee Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye mkono wa huyu shujaa ameshika sadaka na igeuza iwe ni dhabihu, dhabihu ya kumfanya aamini katika mambo ya ulimwengu wa roho, macho kuona rohoni, masikio kuona rohoni, kupambanua mambo ya rohoni, ili umthibitishe kuwa mshindi anayeshinda na zaidi ya kushinda katika vita ya kile alichokibeba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tazama, karibu tutoe sadaka. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, ucheku lolote usilo uliweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Je, kuna ukura relo kuna neno usilo liweza? Je, kuna gumu lolote usilo uliweza? Naomba usimame mahali ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya neno lako. Umetupa hakika ya kushinda na zaidi ya kushinda katika ulimwengu wa roho na udhihirisho katika ulimwengu wa mwili. Ni wewe uliyetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Asante kwa kuwa umetupa mamlaka. Asante kwa kuwa umetupa utiisho. Asante kwa kuwa umetupa kauli ya mwisho juu ya mazingira na mambo yawayo yote yanayotutokea. Jioni hii tunaahirisha tena ibada yetu hata tutakapokutana wakati wa mkesha. Bariki kila mmoja wetu tunapoondoka, mkono wako uwe pamoja naye. Dhihirisha siri hii ya kushinda katika ulimwengu wa roho, ya kushinda katika ulimwengu wa roho, na udhihirisho ukawe dhahiri katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya Ijumaa ya jioni. Karibu kwenye mkesha. Robo ya pili ya mwaka inaanza, tutakuwa na mkesha mzuri. Jitie nguvu, tuwe pamoja. Amen. Basi salimia watu wawili watatu, waambie wewe ni mshindi unayeshinda na zaidi ya kushinda